Kawaida ya kipindi hiki Papa Francisko Ijumaa ya Pasaka tarehe 17 Aprili 2020 katika kikanisa cha Mtakatifu Marta Vatikani, kwenye utangulizi wake mawazo yamewaendea wanawake wajawazito. Ninapenda leo hii kusali kwa ajili ya wanawake wajawazito ambao watakuwa mama na wana wasiwasi, wakijiuliza swali, ni dunia gani ataishi mwanangu? Tuwaombee ili Bwana aweze kuwapa ujasiri wa kwenda mbele na watoto hawa kwa tumaini kwamba kwa hakika dunia itakuwa tofauti, lakini daima itakuwa dunia ambayo Bwana ataipenda sana. Katika mahubiri yake Papa Francisko ametafakari Injili ya siku kutoka Yohane sura 21 aya ya kwanza hadi 14, mahali ambapo mara baada ya Yesu kufufuka anawatokea mitume ambao walikuwa wamerudi pwani kuvua samaki, lakini bila kupata hata mmoja katika bahari ya Tiberiade. Hii ilikuwa ni kwa mara ya tatu Yesu anawatokea baada ya kufufuka. Bwana aliwaagiza watupe nyavu zao mkono wa kulia na wakajaza nyavu hizo. Papa Francisko amesema jambo hili linajitokeza katika hali ya kawaida kwa sababu mitume walikuwa wamekwisha komaa katika uzoefu wa kawaida wa kifamilia na Yesu. Kama Wakristo, Papa amebainisha, tunatakiwa kukua katika hali hii ya kifamilia na ambayo ni tabia binafsi, lakini ni ya kijumuiya. Hali ya kifamilia bila jumuiya, bila kanisa, bila sakramenti ni hatari. Inaweza kugeuka hali ya kawaida ya kifamilia iliyo mbali na inayojitenga kutoka kwa watu wa Mungu. Katika janga hili, amebainisha Papa, mawasiliano ni kwa njia ya vyombo vya habari, lakini watu hawakai pamoja kama ilivyokuwa inajitokeza kwenye misa hiyo. Ni hali ngumu ambayo kwa waamini hawawezi kuhudhuria maadhimisho na wanaweza kufanya komunio ya tamaa tu. Kwa maana hiyo, Papa anaongeza, tunapaswa kuondokana na andaki hizi ili kuweza kurudia kuwa pamoja, kwa maana hilo sio kanisa, bali ni kanisa ambalo liko hatari ya kimitandao. Bwana anatufundisha kuishi uzoefu wa kifamilia wa dhati, familia ya kina na yeye, lakini katika kanisa na sakramenti zake na watu watakatifu wa Mungu halisi. Papa akitafakari kwa kina Injili ya siku anasema mitume walikuwa ni wavuvi wa Yesu, walikuwa wameitwa kutoka katika kazi yao. Andrea na Petro walikuwa wanafanya kazi ya nyavu, waliacha nyavu zao na kumfata Yesu. Yohane na Yakobo pia waliacha baba yao na vijana wengine waliokuwa wanafanya kazi nao kumfata Yesu. Wito ulikuwa huo wa kuvua. Katika sehemu hii ya Injili, miujiza hii ya uvuvi inatufanya tufikiri hata muujiza mwingine wa uvuvi ambao unasimuliwa katika Injili ya Luka. Hata pale ilitokea miujiza sawa na hiyo. Hawa walipata samaki wakati wamekwisha fikiria watapata. Baada ya kuhubiri, Yesu aliwaambia, tupeni jarife. Nao wakajibu, sisi tumefanya kazi usiku kucha na hatukupata kitu. Lakini Yesu akasema, enendeni. Na ndiyo Petro kwa imani akajibu, kwa neno lako nitatupa jarife. Hapo kulikuwa na samaki wengi, inasema Injili, na wakabaki na mshangao wa miujiza hiyo. Papa Francisko akidadavua anaendelea, leo hii katika uvuvi mwingine awazungumzi juu ya mshangao, inaonyesha uhakika wa kuwa kawaida. Hii ni kuonyesha maendeleo, yaani mchakato wa safari katika utambuzi wa Bwana, kuelewa kwa kina Bwana. Kwa njia hiyo, Papa anasema, mimi nitasema neno linalostahili, ni uzoefu wa kifamilia na Bwana. Yohane alipoona hivyo akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini kumfuata Bwana. Ikumbukwe kwa mara ya kwanza alipiga magoti mbele yake na kumwambia, nenda mbali nami, kwa maana mimi ni mdhambi. Lakini kwa mara hii hasemi lolote, kwa maana imekuwa kawaida. Hakuna aliyeuliza wewe ni nani. Walikuwa wote wanajua ni Bwana. Jibu lao lilikuwa la asili, yaani kukutana na Bwana. Ina maana ya uzoefu wa mitume wa kukutana na Bwana ulikuwa umekuwa. Sisi Wakristo pia katika safari yetu ya maisha tuko katika hali kama hii ya kutembea katika kwenda mbele katika kufahamiana na Bwana. Bwana, Papa ameongeza, ninaweza kusema ni kidogo kumpa mikono kwa sababu yeye anatembea nasi na tunamtambua kuwa ni yeye. Aidha, kufahamiana kwa kila siku na Bwana, Papa anaongeza, ndiyo ule wa Ukristo. Kwa uhakika waliweza kupata kifungua kinywa kwa samaki na mkate. Kwa hakika waliweza kuzungumza mambo mengi ya asili. Huo ndio ufamilia na Bwana wa Wakristo ambao daima ni wa kijumuiya. Ndiyo, ni wa kina na ni wa binafsi, lakini ni wa kijumuiya, amesisitiza Papa Francisko. Uzoefu wa kifamilia bila kuwa na jumuiya, uzoefu wa kifamilia bila kuwa na kanisa, bila kuwa na watu, bila kuwa na sakramenti ni hatari sana, Papa ameonya. Aidha, unaweza kugeuka uzoefu wa kifamilia wa mbali, yaani ufamilia wa umimi tu, ambao unaondoa ukaribu na watu wa Mungu. Uzoefu wa mitume na Bwana ulikuwa wa kawaida kila wakati, ulikuwa kila wakati mezani, ishara ya jumuiya, ulikuwa kila wakati na sakramenti na mkate.
Papa Francisko amethibitisha, ninasema hivyo kwa sababu kuna mtu alinifanya nitafakari juu ya hatari ambayo sasa tunaishi, janga hili ambalo limefanya kila mtu aweze kuwasiliana hata kidini kupitia mitandao ya kijamii, kupitia vyombo vya habari, hata katika misa hii. Sisi sote tunawasiliana, lakini sio pamoja, bali kiroho pamoja. Watu ni wachache, lakini kuna watu wengi. Sisi tuko pamoja hapa, lakini sio pamoja. Hata sakramenti leo hii mnayo ninyi Ekaristi, lakini watu ambao wameunganishwa na sisi wanashiriki kiroho tu, na hii siyo kanisa. Hili ni kanisa katika hali ngumu ambayo Bwana ameruhusu, lakini wazo zaidi la kanisa daima ni la kuwa pamoja na watu na sakramenti kila wakati. Ushuhuda wa Papa Francisko anasema, kabla ya Pasaka, wakati zilitolewa habari kwamba nitaadhimisha Pasaka katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro likiwa tupu, askofu mmoja aliniandikia. Ni askofu mzuri tu, na akanikosoa. Lakini kwa nini kanisa la Mtakatifu Petro ni kubwa sana? Usiweke watu wasiopungua 30 ili angalau waweze kuonekana watu. Hakutakuwa na hatari. Mimi nilifikiri, hivi huyo ana nini katika kichwa chake kuniambia hayo? Sikuelewa kwa wakati huo, lakini kwa kuwa yeye ni askofu mzuri aliye karibu sana na watu, alikuwa na kitu cha kutaka kuniambia. Niliwaza kwamba nikikutana naye nitamuuliza. Baadaye nikaelewa yeye alitaka kuniambia kuwa uwe mwangalifu ili usiweze kueneza kanisa katika mitandao, sakramenti isiwe ya mitandao na watu wa Mungu wasiwe ni wa mitandao. Kanisa, sakramenti, watu wa Mungu ni halisi. Ni kweli kwamba kwa wakati huu lazima tufanye hivi kwa kuwa na uzoefu wa Bwana kwa njia hii, lakini iwe ni kwa njia ya kutoka kwenye andaki na sio kukaa humo. Uzoefu wa kifamilia wa mitume sio ule wa kuwa mbali na wala mitandao na sio wa ubinafsi wa kila mmoja wao, lakini ni uzoefu kamili wa watu. Kuwa na uzoefu wa uhusiano wa kawaida na Bwana katika maisha ya kila siku, uzoefu wa kifamilia na Bwana katika sakramenti, katikati ya watu wa Mungu. Wao walifanya mchakato wa safari ya ukomavu katika kufahamiana na Bwana. Kwa njia hiyo tujifunze kufanya hivyo pia. Kuanza mwanzo, walielewa kuwa uzoefu huo ulikuwa tofauti na vile walivyokuwa wanafikiria, na hatimaye walifikia jibu hilo. Walijua ni Bwana, walishirikishana kila kitu: jumuiya, sakramenti, Bwana, amani na sikukuu. Bwana aweze kutufundisha kukaa naye kwa kina, kufahamiana kifamilia na yeye, lakini katika kanisa na Bwana na watu waaminifu wa Mungu. Papa amehitimisha maadhimisho kwa kuabudu na kubariki kwa baraka ya Ekaristi Takatifu, akiwaalika waamini kupokea komunio ya tamaa.